Mambo yameanza kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wakati huu ambapo kalenda ya FIFA imeweza kusababisha ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kusimama kwa muda, lakini kwa upande wa Simba mazoezi yameanza leo kwenye kikosi chao kwa wachezaji ambao hawajaenda kuvitumikia timu zao za taifa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha Fadlu Davids na mahesabu yake mazito kuelekea michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunafahamu ya kwamba mara baada ya kalenda ya FIFA kupisha timu za taifa kuweza kutamatika, wekundu wa Msimbazi Simba kibarua chao cha kwanza itakuwa ni kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kocha Fadlu ameanza mahesabu mazito kuelekea michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenda kupambana kutinga hatua ya robo fainali, lakini pia na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara na maandalizi mengine ya michuano ambayo wako nayo wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmedally Ally ameweka wazi maandalizi hayo, kama itaweza kutokea mechi za kirafiki kuweza kufanyika, hayo yataweza kujitokeza na yatafanyika na yatawekwa hadharani kwa upande wa Simba, kama kutakuwa kuna ratiba yoyote ya wao ambao wataenda kuwa nayo ya kucheza mechi za kirafiki kipindi hiki ambacho ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kusimama na maandalizi mbalimbali yakiendelea kwa upande wao. Lakini kubwa zaidi Ahmedally Ally amegusia kuhusiana na Yanga kwenda kucheza kunako uwanja ambao wao wanautumia kama uwanja wa nyumbani, amewakaribisha kwa sababu hilo sio jambo ambalo ni jipya, kwa sababu wamekwisha kutumia viwanja mara nyingi zaidi kwa pamoja. Tunazungumzia uwanja wa Mkapa kama uwanja nyumbani, Simba na Yanga wameutumia uwanja wa Uhuru, pia Simba na Yanga wameutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi, pia Simba na Yanga wameutumia uwanja ambao Yanga ndo wameweza kuondoka. Hivyo ni jambo la kawaida kwa upande wao na wako tayari kwa upande huo. Lakini bodi ya ligi imetoa neno kutokana na kama kweli Yanga wataruhusiwa, ratiba itakuwaje? Ni kweli ratiba itavurugika na kuna namna ambavyo itahitajika kupangwa upya, kwa sababu tunafahamu uwanja wa KMC hauna taa mpaka hivi sasa, na hivyo utahitaji ratiba ziwepo tofauti tofauti kati ya Simba pamoja na Yanga, kama ilivyo kati ya KMC pamoja na Simba, hawachezi siku moja katika uwanja huo wa nyumbani. Tujuze maoni yako kwa kila ambacho umekisikia kutoka kwa afisa habari wa Simba Ahmedally Ally, lakini taarifa kutoka bodi ya ligi kuhusiana na namna ambavyo uwanja wa KMC utaenda kutumika na namna ambavyo ratiba pia zitavurugika, lakini itaenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Maoni yako, lakini kubwa zaidi, kama bado haujawa mwanafamilia wa Mtanange TV, fanya uwe mwanafamilia wa Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.